Naomba tupige makofi mengi na vigelegele. Dr. Samia oye! Maji! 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 Maji mwa mwa mwa. Karibu sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Karibu kwenye mradi wetu wa maji Mtyangimbole hapa jimbo la Madaba. Mheshimiwa Rais, hapa tunaye Mheshimiwa Waziri wa Maji ambaye amekukaribisha tayari kwenye mradi huu. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tunao viongozi wengine wa kiserikali. Tunaye Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaye mwenyekiti wa chama CCM wa mkoa, lakini tunaye Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Madaba, lakini pia Mheshimiwa Rais, tunao mawaziri mbalimbali ambao nao wameungana na sisi katika mradi wetu wa maji. Mheshimiwa Rais, katika mradi huu unazo kazi mbili utakazozifanya siku ya leo. Kwanza ni kuweza kuiona ile ajenda ya kuanzishwa kwa RUWASA kwa mradi wa maji vijijini, ambapo katibu mkuu atakupa maelezo ya mradi huu wa maji utakaowekewa jiwe la msingi kwa niaba ya miradi 30 inayoendelea vijijini hapa mkoa wa Ruvuma. Lakini Mheshimiwa Rais, makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, ikumbuke kwamba ulinunua mitambo ya uchimbaji visima, lakini mpaka sasa Mheshimiwa Rais ulikuwa hujajua mitambo yako inafanya nini. Leo katika siku hii, katibu mkuu pia waziri wa maji atakupa taarifa ya uchimbaji wa visima 900, programu inayoendelea nchi nzima, kila jimbo visima 5 Mheshimiwa Rais. Lakini pia utaiona mitambo yako na vijana wako wanaochimba visima kutoka Wizara ya Maji waliovalia mavazi yao ya kazi kwa ajili ya kazi hiyo. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, Mhandisi Mwajuma Waziri, kwa ajili ya taarifa, lakini pia kwa ajili ya kukaribisha kuona video fupi kwa ajili ya miradi hii 30, lakini pamoja na programu ya uchimbaji wa visima. Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, karibu.
Mheshimiwa Rais, karibu sana katika eneo la ujenzi wa mradi wa maji katika mkoa wa Ruvuma, jimbo la Madaba. Mradi huu unaitwa mradi wa maji wa Mtyangimbole, utaenda kuhudumia vijiji vitatu. Mradi huu unachukua maji katika mto Lipichi. Huu mto upo katika hifadhi ya milima ya Matogoro B, kijiji cha Hanga, wilaya ya Namtumbo. Tumejenga intake. Intake hii ina uwezo wa kuzalisha maji takriban lita 1,900,000. Baada ya hapo tutajenga bomba lenye urefu wa kilomita 20.9. Hili bomba litakuwa eneo hili tulipo hapa sasa, ambako kuna matenki mawili yamejengwa. Tuna tenki la lita 150,000 liko kwenye reza ya mita 6, liko kule nyuma unaliona. Tenki lile liko tayari na linaenda kuhudumia eneo la kijiji cha Mtyangimbole. Katika ile eneo la kijiji cha Mtyangimbole tunatarajia kujenga vituo vya kuchotea maji 16 na tutakuwa na mabomba ya usambazaji yenye urefu wa kilomita 11.9.
Mheshimiwa Rais, sekta ya maji ilikuwa ya kero na lawama. Watu wameteseka kwa kiwango kikubwa juu ya adha ya maji. Ulitupa maelekezo kama Wizara ya Maji, ulituambia asilimia kubwa ya wananchi wanaishi vijijini. Mimi ni mama, asilimia kubwa kuteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Sitaki kusikia, sitaki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Mheshimiwa Rais, kazi uliyoifanya kwa muda mfupi inaonekana macho. Umetutoa 50% ya upatikanaji wa maji vijijini mpaka 79%, haijawahi kutokea. Piga makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, eneo la vijijini sasa hivi tupo 79%, lakini tuna miradi 1200 na inayoendelea kukamilika kwake tutafika zaidi ya 76%. Lakini kwa mjini tupo 90%, tuna miradi zaidi ya 200 inaendelea kukamilika kwake tutapata zaidi ya 95%. Lakini sisi tumejiongeza, tumefanya tathmini nchi yetu ina vijiji 12,318 kupitia maji vijijini RUWASA tumeshakwenda vijiji 10,000, bado vijiji 2,000. Tukabana fedha tulizokuwa nazo kwenye miradi, tumepata zaidi ya bilioni 53 mitambo iliyotupa, tukasema tuende hii phase 1 visima 900, mkakati wetu vijiji vyote vipatikane maji. Nataka tukuhakikishie Mheshimiwa, nchi hii tutailowanisha maji. Kazi uliyoifanya katika taifa hili, maji si swala la kuwapatia huduma, lakini maji ni baraka. Mheshimiwa Rais, una baraka kubwa sana ndani ya sekta ya maji na Mungu akufanyie wepesi katika majukumu yako. Nataka tukuhakikishie sisi kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kwa wananchi kupata huduma ya maji safi na salama. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais, nikuombe sasa wewe na Mheshimiwa Waziri tu ndio mtakwenda kwenye eneo la jiwe msingi, viongozi wengine wote tusubiri. Viongozi wengine wote tusubiri, atakwenda Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Rais pekee kwenye eneo la jiwe la msingi.
Niombe sana wengine tusubiri, tuachie nafasi Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Rais, karibu sana katika eneo hili la jiwe la msingi. Nikuombe sasa Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako nitahesabu mpaka tatu uweze kutuwekea jiwe letu la msingi kwa niaba ya miradi 30. 1, 2, 3. Maji oye! Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako nitasoma jiwe la msingi la ujenzi wa mradi wa maji Mtyangimbole Madaba limewekwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 24 Septemba 2024. Historia imeandikwa. Makofi mengi na vigelegele. Dr. Samia oye! Lakini Mheshimiwa Rais, ukiwa hapa, naomba uongoze macho kutoka kwako, uone magari yako ya uchimbaji wa visima, uone vijana wako wakiongozwa na Engineer Poscovia, operator wa mtambo, ambao wanakuonyesha demonstration ya namna gani wanaifanya kazi hii ya uchimbaji wa visima nchi nzima kama ulivyoelekeza. Na mpango huu wa visima unaenda kumaliza vijiji vyote kuwa na hali ya upatikanaji wa maji kwa miradi ya muda mfupi, kwa maana ya quick win projects. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Maji oye! Lakini pia Mheshimiwa Rais, tunao timu ya Clouds 360 ambao wanaendesha ajenda ya maji mwa mwa mwa. Wanapita nchi nzima kuendelea kuonyesha kazi uliyofanya, na leo tuko nao hapa, nao wanakutakia kila la heri na wanakupongeza sana kwa kazi kubwa unayofanya. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais.
Mradi huu unakwenda kuhudumia vijiji vitatu, ndio makusudio, lakini maji yatabaki yatakwenda kwenye kijiji kingine cha nne. Ndugu zangu, mnakumbuka wakati wa kampeni tuliahidi kumtua ndoo mama kichwani, uongo kweli? Sasa tumekwenda kuifanyia kazi ahadi ile. Tumeifanyia kazi kwa kusambaza miradi ya maji nchi nzima, kama mnavyoona tulivyofanya Ruvuma, na nchi nzima ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tunatarajia ikifika mwaka kesho 2025, ndugu zangu, nilikuwa naangalia mfumo wa mradi huu. Mradi huu chanzo kikubwa ni mto, ambako ndiko chanzo kiliko. Chanzo kile kinatoa maji mengi, na ndio maana nikasema yatabaki na vijiji vingine vitapata. Ombi langu kwenu ni kuto kuharibu kile chanzo cha maji. Ule ndio uhai wenu. Maji haya yatatumika kwa matumizi ya wanadamu, wanyama, lakini pia kwenye kilimo kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo niwaombe sana sana tusiende kuharibu kile chanzo kinachotupa uhai huu. Kule mtoni kule twende tutumie, lakini kuwe na ulinzi wa kutosha. Walinzi wa mwanzo wa chanzo kile muwe nyinyi wenyewe wananchi, na sio watu wa maji. Watu wa maji kazi yao kuangalia maji yako wapi, watafanya nini maji yasambae yawafikie wananchi. Lakini ulinzi wa maji yanakotoka ni kazi yenu. Kwa hiyo niwaombe sana sana, mwende mkalinde rasilimali yenu ambayo itawaletea uhai katika maisha yenu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona mradi, nimeona maendeleo. Nimewaambia waziri, waziri yuko wapi? Na katibu mkuu wake ambao ni wachapakazi wazuri sana na watendaji wao. Ninawapa miezi mitatu tu, siku 60 za kazi, mwezi mmoja kufanya yale ambayo mmechelewa kukamilisha. Maji yatoke kwa wananchi hawa. Kwa sababu leo tumekuja kuweka jiwe la msingi, tayari tumeshajenga matumaini kwao. Kwa hiyo baada ya miezi mitatu, huu ni mwezi wa ngapi? Wa 9. Mwezi wa 12, Christmas ikiingia, maji yawe mwa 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 ndani ya eneo hili.